Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maashara alhadirin, katika Maulid kama unavyotuelezea mashekhe zetu na walimu wetu, Maulid ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni mapambo ya Maulid, na mapambo ni haya tuliokuwa ndani yake, kasaidi mbalimbali. Nyoyo zimefurahi, nyoyo zimetulia kwa kusikia kasaidi mzuri mzuri. Sehemu ya pili ni lengo la Maulid. Hadhara kama hizi zimewekwa kwa lengo, na lengo ni kuweza kupata nasaha, nayo ndio kuvuna, sababu kila atakayetoka hapa akipata nasaha nzuri, ina maana kutakuwa na mabadiliko katika maisha yake kwa mavuno yale aliyopata. Sehemu ya mwisho ndiyo mavuno ya Maulid ambayo ni dua. Bila ya kuchukua wakati mrefu, walillahi alhamdu, nikiangalia katika vinara wamejaa wazungumzaji wengi kama tulivyotanguliza, akiwemo mufti wetu Ustadh Shaaban Abdi Musa, tunaye Al-Ustadh As-Sayyid Muhdar Khitami, mtoto wa mwalimu wetu na shekhe letu Sharif Khitami, Allah yarhamu. Tunaye Sheikh Muhammad Madi, tunaye Al-Ustadh Harun ambaye kwamba atoka London, alhamdulillah amewahi hapa. Mbali katika safu ya walimu mbalimbali ambao kwamba Ustadh Isa, mimi nimuita Ustadh Harun. Kwa hivyo kwa kuwa mahala hapa pa ndugu yetu Mufti Ustadh Shabani, tutamuita aje hapa mbele. Sasa yeye mwenyewe ataangalia ni nani atakayekuwa ni mwenye makamu haya katika kuyazungumza. Tumwambia Fadilat al-Ustadh Shaban Abdi Musa, Mufti wa Mombasa, tafadhal mashkuran maajuran.
لك الحمد يا رب قبل الرضا، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد حتى ترضى. اللهم صل على سيدنا Muhammad طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipokuwa azungumza na umma, akawa aeleza wapi takwa inapokaa, ucha Mungu wakaa wapi haswa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikishiria kwenye kifua chake akisema, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Takwa mahala pake ni moyoni, takwa mahala pake ni kwenye kifua. Walakin ziko alama za kumjua ni nani mcha Mungu. Ingawa takwa inakaa kifuani, lakini ziko alama ambazo waweza kuziona ukajua kwamba yule ni mcha Mungu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Yoyote ambaye anatukuza tambuzi za Mwenyezi Mungu ni dalili kwamba ni mcha Mungu. Yoyote ambaye anatukuza kile alichokitukuza Mungu ni dalili yeye ni mcha Mungu. Ukimwona mtu kunapoadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, ananyamaza, ni mcha Mungu huyo. Ukimwona mtu akienda Maka anabusu jiwe leusi, anapigania kulibusu, ni mcha Mungu huyo. Ukimwona mtu anapokwenda Makka anasali makamu Ibrahim nyuma ya jiwe yuwanyenyekea, jua ni mcha Mungu huyo.
Je, ukimwona mtu amtukuza Mtume utamuhitaji? Ukimwona mtu amsimamia Mtume utamuhitaji? Ukimwona mtu amsherehekea Mtume utamuhitaji? Ukimwona mtu ahudhuria maulidini utamuhitaji? Ikiwa mwenye kubusu jiwe ni mcha Mungu, mwenye kuswali nyuma ya jiwe ni mcha Mungu. Ndio kaona zamani wazee wetu walikuwa na mafundisho makubwa sana. Kijana anapomaliza kusoma Qur'ani alikiambiwa na babake, ubusu mswahafu weke. Baba akimaliza kusoma Qur'ani alikumuita mwanawe, njoo chukua mswahafu huu uweke pale juu, akimwambia kwanza ubusu uweke. Alikimfundisha taadhim, alikimfundisha hishma, alikimfundisha kutambua, alikimfundisha kujua kwamba kuna shaa'irillah, kuna alama za Mungu. Miongoni mwa alama kubwa ambayo itakufanyiwa hishma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mimi sisemi kitu hadhara hii, nimepewa nafasi kumkaribisha As-Sayyid Al-Habib Muhdhar Ibn Sayyid Abdurrahman Khitami, kwa sababu hapa mimi huzungumza sana. Msikiti huu wanijua, la sharqia wala gharbia. Hapa ni kwa Haruni, mara nyingi hutokea mara kwa mara nikizungumza. Kwa hivyo itakuwa si vyema na leo nizungumze mahali kama hapa, ila ni wewe leo umevaa koti la Al-Habib Abdurrahman Khitami hilo ambalo akilivaa sana, lina siri, lina nafahati, lina mazuri. Si vyema koti hili rudi nyumbani bila kutoa matunda na mazuri ambayo yalikuwa yana marhumu As-Sayyid Abdurrahman Khitami. Kwa hivyo Sayyid Muhdhari, nyanyuka juu, vijana hawa wasikie maneno yako, wasikie nasaha zako. Wengine hawakumuona Khitami hawa, sasa watamjuaje mpaka wakuone wewe, wakusikie wewe, ili uweze kukujua. Fatafadhali.
Sifa zimekuwa nyingi. Lakal hamdu ya Rab ya man istafaita sayyidana Muhammada wa lam tuqarrib au tattaqi au tarfa ila rutbatihi ahada. Lakal hamdu ya Rab ya man ja'altahu min ummatihi. Lakal hamdu ya Rab ya man mala'ta qulubana bimahabbatihi. Lakal hamdu ya Rab ya man khasastana bih. Lakal hamdu ya Rab ya man khatabtahu wa qulta lahu wa rafa'na laka dhikrak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sirajil umma wa jala'i dhulma. As-salatu wassalamu alayka ala ruhika fil arwah. As-salatu wassalamu alayka ala nafsika fil anfus. As-salatu wassalamu alayka ala aqlika fil uqul. As-salatu wassalamu alayka ala jasadika fil ajsad. As-salatu wassalamu alayka hayyan wa mayitan. As-salatu wassalamu alayka hayyun fi qulubina. As-salatu wassalamu alayka adada ma khalaqa Allah. As-salatu wassalamu alayka zinata ma khalaqa Allah. As-salatu wassalamu alayka ya Rasul Allah. Ma'ashir al-hadirin, hakika Ustadh Shabani ameturambisha asali kisha akatuata. Kwa hivyo sitoweza kuisema au kuyafufuliza yale maneno yake yeye, lakini kwa amri ya kutokamana kwake yeye mufti wetu na ustadhi wetu hapa mahali, Mungu awajazi kheri walosimamisha mahali kama hapa. Mimi naufahamu msikiti hunu, Msikiti ulikuwa mdogo. Nikija na mwalimu wangu Sheikh Hassan Makame akinipakia kwenye baskili, nikija nikisoma hapa. Sasa nikiuona namna hii hukumbuka maneno aliyosema Habib Ali al-Habshi, maneno aliyoyasema Sheikh Muhammad bin Ali. Sheikh Muhammad bin Ali al-Maawi huyu ni katika wanafunzi wa Habib Saleh. Ile kasida iliyosomwa hapa ni yake yeye. Akasema kwenye kasida ile, bikafadha nurun fi qulubi ahibatin laka fastaqamu fi tariqi wa awsalu. Bikafadha nurun fi qulubi ahibatin, wewe ulitukua, ulimulika, uliipiga tochi ya mawe 10 katika zile nyoyo za zipendi zako. Tochi ile, wale waliopigwa tochi, fastaqamu fi tariqi, wakanyoka kwenye ndia, wa awsaluna, wakafika. Dalili ya watu waliopata ile tochi ya Habib Ali al-Habshi ya kuwa yeye msimamo wake ni kusimamisha elimu, mmoja ni Ustadh Badru. Mwenyezi Mungu amuhifadhi, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, Mwenyezi Mungu aieneze taa hii mahali ambapo kwamba leo ni fakhri. Watu katika watu waliomulikwa na ile nuru ya Mtume ni wale wasimamizi wa msikiti huu, kwa sababu misikiti kazi yake, hakuna msikiti sikuswaliwa. Inama hii ni adatu hasrin, hakika si lingine. Inama yaamuru masajid Allah, wale wenye kuamirisha misikiti, wenye kuamirisha misikiti ni kusimamisha elimu. Ikawa misikiti itatoa elimu, ikiwa misikiti ni si ya kuabudiwa peke yake, misikiti ni kuwa yeye atatajwa, kuwa yeye watu watamjua. Kwa hivyo lengo la msikiti huu umekuwa ni kubwa sana. Leo Mtume ana raha kabisa, kwa sababu mahali ambapo kwamba yeye amesema, hakuambiwa, hakusema kitu Mtume, asema inni bu'ithtu mualliman, mimi nimetumilizwa kwa kuwa ni mwalimu, na hili ndilo lengo langu mimi, risala yangu, legacy yangu mimi ni elimu. Na alhamdulillah, mahali kama hapa Mtume asomwa mtana na usiku. Mahala kama hapa Mtume asifiwa mtana na usiku. Mahali kama hapa watu watiwa mahaba. Leo watoto kama namna hii wamemezwa ile mahaba ya Mtume ambao ndio kitu kikubwa. Ndio Mtume akapenda watoto. Mtume ilikuwa akipita mahali aona watoto wateza, basi yeye husimama akiwaangalia wale watoto. Safari moja Mtume ampita amwona mtoto mdogo yuateza, akamuinua akiitwa Habib yule mtoto. Jamaa akamwambia nani? Rasulullah. Akasema huyu ni rafiki yake Hussein, huyu atakuwa na Hussein mpaka Hussein atakapouawa. Na naam, yule Habib akawa yeye atakuweko Karbala pamoja na Hussein. Mtume alimpenda mtoto wa Kiyahudi, mtoto ambaye si Muislamu, Yahudi.
Akawa ampenda sana yule mtoto, akawa kila akitoka nyumbani lazima aende kwa Mtume kwanza. Mtoto wa Kiyahudi, Mtume akampenda kweli kweli. Yule mtoto akawa mgonjwa. Mtume akaambiwa habari kwamba yule mtoto hali yake taabani, sasa hivi atakata roho. Mtume akaenda mbio, akaenda yule mtoto akimwona Mtume matozi akamtoka, na Mtume matozi akamtoka, akamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah. Yule mtoto alimwangalia Mtume, kisha akamwangalia na babake, kisha akarudisha mato kwa Mtume. Babake akafahamu, akamwambia msikilize Muhammad Rasul, msikilize Muhammad bin Abdullah. Pale pale yule mtoto akapiga ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, pale pale akafa. Mtoto yule hakufanya amali yoyote, mtoto yule hakuwa na lolote, alikuwa na mahaba ya Mtume. Na yule mtoto hakuyapata hivi hivi, ni Mtume kutaka kumwendea na kumtia yale mahaba. Kwa hivyo watoto wetu tuwapeleke mahali, tuwapeleke kwenye madaris ambayo kwamba watatiwa mahaba. Ile fikra ya kwanza itiwayo kwenye mtoto ndio fikra hatari sana. Fikra yoyote ukipewa, mapsychologist wakwambia wewe utakuwa na fikra kama hiyo. Baniani ashapewa fikra kutoka kiinukia kwamba ng'ombe ni Mungu, hata akapata elimu vipi atafahamu ni Mungu tu, haitoki fikra ile. Na wewe mjaze mtoto wako na mahaba ya Mtume, hayatotoka tena. Na hii ni raha kubwa, ukaona watoto watamayal kwa namna ya kumsifu Mtume. Watoto kama hawa ndio wale masahaba walikitamayal walipoingia Mtume, alipoingia Madina. Zawadi Mtume aliozipata, hakuna zawadi aliyoipenda. Watu walikimpekea Mtume zawadi. Mmoja Ummu Sulaim akawa hana zawadi, asikitika. Watu wote wampelekea Mtume, yeye akamtukua mtoto wake akamwambia, ya Rasulullah, sina zawadi isipokuwa ni hiki. Akampa mtoto wake Anas bin Malik. Anas bin Malik akawa ni kijana ameyewa na Mtume. Hata siku moja Mtume hakumwambia Anas, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini hivi? Yule hujui ni Mtume au ni yule kijana, maanake zote sifa zao ni mzuri. Anas ameketi kwa Mtume mpaka Mtume akamwombea Mungu, akamwambia Mungu atakubarikia. Alimtumikia Mtume, Mtume akamwambia Mungu atakubarikia katika mali yako, Mungu atakubarikia katika afya yako, Mungu atakubarikia katika kila kitu chako. Anas bin Malik amekufa una umri wa miaka 120 na mato yake hutia sindano uzi. Anas bin Malik ni katika masahaba ambao kwamba ameishi sana kwa ile dua ya Mtume. Anas bin Malik shamba yake ilikuwa ikizaa mara mbili, shamba nyingine zilikuwa hazizai mara mbili. Anas bin Malik alibarikiwa kwa sababu alipendwa na Mtume. Mwanafunzi wake mmoja alikimpenda sana, alikitwa Thabit al-Bannan. Ukisoma hadithi yoyote ambayo ikija an Thabit an Anas, jua ni Thabit huyo al-Bannan, mwanafunzi wa Anas bin Malik. Jamaa wakamwona Anas bin Malik yuenda sana kwa msikitini kwa Thabit, na apenda kumwangalia Thabit. Anas ana wanafunzi wengi, lakini watu wakamuona amevama sana kwa Thabit al-Bannan. Thabit al-Bannan ni katika ruknu tabiina. Usiku mmoja alikiswali rakaa 300 wa shay. Baada ya kumaliza maibada yote, madarasa yote, kila kitu chake chote, ile Ile zile za mwisho mwisho. Basi Anas bin Malik akawaambia, mimi napenda kwenda kwa Thabit kwa sababu Thabit mato yake nkimuona namuona Mtume, mato yake yamefanana na Mtume. Thabit al-Bannan yule alilia alipoambiwa shekhe lako asema mato yako yamefanana na Mtume, alilia kwa kile kilio cha furaha, akalia mpaka mato yakamfura kwa kulia. Hao ndio kimjua Mtume, hao ndio kiwa yale mahaba ya Mtume. Hakuna kitu kama kumeza mahaba, na Mtume alimeza mahaba juu ya watu wake. Watu wametoka Madina, wametoka Maka, wakiingia Madina watu wote ni wamoja, humjui Ausi, humjui Khazraji. Watu wameuana. Hakuna kitu hatari kama damu. Damu, watu wakiuana hawawezi kusikizana, lakini Ausi na Khazraji wameuana miaka 40 wapigana. Mtume kufika Madina wamekuwa kama sio, wamekuwa kitu kimoja, ndugu moja, au wamesahau yote kwa sababu ya rehema ya Mtume. Watu wa Maka wametoka wamekwenda Madina, amewafanya wawe ndugu, wakawa watu wenyewe, watu wa Madina wakawapokea watu wa Maka. Si kitu cha rahisi. Ni rahisi kwetu sisi kumwalika mtu nyumbani kwako, lakini si rahisi ukamtukua mtu ndo keti kwangu. Masahaba walitukuliwa wakakaa ndani ya majumba ya Ansari. Yote ni kwa sababu mapenzi. Mtume aliwatia mapenzi ya kumpenda yeye. Kila mse akiangalia kitu watu wamwangalia Mtume. Mmoja katika masahaba alikuwa amevaa pete ya dhahabu, alikuwa hajajua dhahabu kwamba ni makosa. Mtume alipoiona ile pete akaenda akamvua ile pete akaitupa. Alipoondoka masahaba akamwambia, bwana wewe hukujua, lakini sasa wewe kaitunde ile pete umpe mkeo. Asema, mimi Mtume pete ameitupa Mtume, mimi nende nikaiokote. Angalia yale mahaba yalikuwa vipi. Kitu Mtume amekitupa, mimi kwangu ni najisi kitu kama kile. Hawa wamejaa mahaba ya Mtume, na hii ndiyo kitu muhimu. Hakuna Uislamu bila kujazwa mahaba, kisha yatafuata mengine. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, walladhina azaruhu wa nasaruhu wattaba'u nur alladhi azaruhu wa nasaruhu wattaba'u nur alladhi unzila ma'ahu. Kufuata nuru imekuja baadaye. Kwa hivyo hatutaki kutawilisha. Hunu ni mwezi wa kutukuza, na tuwaambia wazazi, angalieni mahali pa kupeleka mtoto wako atiwe mahaba ya Mtume. Utakuja kujuta, mtu atakuzika kama kukuzika muhogo. Lazima tuwatie watoto wetu mahali ambapo kwamba atifia ndio kitu kikubwa, mahaba ndio kitu kikubwa, si ujuzi. Na Ibilisi alikuwa ni mjuzi zaidi ya watu wengi, shinda hakuna kama Ibilisi. Ujuzi sio kitu muhimu, atifia ndio kitu muhimu. Huyapati isipokuwa kwenye majalisi kama haya, huyapati isipokuwa katika majalisi dhikri, huyapati isipokuwa kwa wale watue. Kwa hivyo mambo kama haya Mwenyezi Mungu ayadumishe. Mwenyezi Mungu awape nguvu wasimamizi wa msikiti huu. Mwenyezi Mungu awatie hima katika kusimamia elimu hii. Ndiyo kinga yao, wapeleka amana kwa Mwenyezi Mungu, wapeleka huko. Na haya ndiyo mambo ya kutuhifadhi. Mawimbi yamekuwa mengi, malimwengu yametuzingira kwa kila namna, balaa zimetuzingira kwa kila namna. Hakuna Jambo la kutuokoa isipokuwa ni Mtume. Yeye ndiyo mwenye kutuokoa katika makero, yeye ndiyo mwenye kutufungulia milango yetu, yeye ndiye kila kitu, Babul Mustafa. Wa bihadha, wassalamu alaikum wal afu minkum.